Jina langu ni Kenneth Masaba, the tournament and project director, Fountain Gate Sports Academy. Mashindano ya Wisdom yamefanyikwa, hii ni fourth outing, fourth season for the Wisdom Tournament. Kwa hiyo kwenye hii season tumeongezeka na wadhamini ambao tutakuwa tunatambulisha, wanakuja wenyewe, watakuwepo kwenye launch ya wadhamini ambao wamepatikana, wanaongeza nguvu kwenye haya mashindano, lakini pia tuna teams ambao tuna team ni categories ambao tumeongeza kwenye msimu huu kwa sababu last season tulikuwa na under 7, lakini ndio vile vile, lakini this time tumepata teams nyingi kwenye under 7 na under 9, under 11, under 13, under 15, under 17, under 20, na tumepata wachezaji wengi ambao wamekuja. Tumesema timu zije kama under 20, tumesema wachezaji 20, lakini timu imekwambia tunakuja na wachezaji 25, 30, lakini ni ndio ubora kwa sababu tunajaribu kujenga vipaji vya watoto.
Pengine kuna ugumu wowote ama changamoto zozote ambazo mmewahi kukumbana nazo kiasi kwamba mkakata tamaa ya kuendeleza na mashindano haya kwa msimu huu?
Challenges ambao tumepata na ambao tunaendelea kupata ni wadhamini ambao local companies ambao wanaweza kujiunga nasi kuendesha hii tournament, kujenga vipaji, lakini pia ni kile ambao timu zingine zinakuja kwamba wanakuja kushindana to compete and take the trophy with all means, do it or die. Wanaleta wachezaji wa umri mkubwa kuliko ule umri, lakini tumependekeza kitu ambao kinaitwa soka loka ambao tunapata details, profile ya wachezaji. So kwa hiyo nadhani challenges ni chache kutokana na vingine kama viwanja, kupata viwanja ni changamoto, kupata pa kulala, kulaza teams. Kwa hiyo sasa hivi teams zinazitegemea na hazina hiyo hela ambao wanaweza. So kwa hiyo tunajaribu kuita wadhamini wengi au companies mbalimbali zije ziunge nasi. Next episode iwe ya timu inakuja inaleta tu team, wachezaji, lakini pa kulala, chakula kitakuwa kwenye magharamio ya tournament organizers.
Pengine matarajio ni yapi sasa kwa msimu huu kufikia lengo?
We are expecting that tupate tuna mascouts wengi ambao wametoka nchi mbalimbali and around the continent. Tumepata pia wachezaji wengi, so kwa hiyo tunaamini kwamba tutapata wachezaji wazuri ambao wanaweza pata fursa ya kujiunga kwenye mashule ya Fountain Gate kwenye scholarships. Kingine, scouts ambao wapo tunaamini kwamba wachezaji watapata fursa ambao kama under 20 youth teams zipo wanaweza pata fursa ya kujiunga kwenye maclubs mbalimbali. So I think tuna expectations to grow our talent further kwenye haya mashindano.
Shukrani brother.
Karibu, asante.